Wanajeshi wa Kenya wawasili katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Kinshasa. Wanajeshi wa Kenya wamewasili leo katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama sehemu ya ujumbe wa amani wa kikanda katika eneo hilo linalokumbwa na mapigano. Haya ni kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Shirika hilo la AFP limeendelea kuripoti kuwa ndege mbili zilizobeba kiasi wanajeshi 100 wa Kenya zilitua katika uwanja wa ndege wa Goma na kupokelewa na viongozi wa eneo hilo. Wiki hii bunge la Kenya liliidhinisha kupelekwa kwa wanajeshi zaidi ya 900 katika jamhuri hiyo ya kidemokrasia ya Kongo, ambapo uasi wa kundi la M23 umezua hali ya wasiwasi wa kikanda. Kuwasili kwa jeshi la Kenya kumekuja katika wakati ambapo rais wa zamani wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta, ambaye ni msuluhishi wa kundi la Jumuiya ya Afrika Mashariki katika mgogoro huo wa Kongo, anatarajiwa kuitembelea Kinshasa kesho Jumapili katika ziara itakayodumu masaa 48 kwa mujibu wa ofisi ya rais nchini Kongo. Kiev. Maafisa wa polisi wa Ukraine na huduma za televisheni na redio leo zimerejea katika jimbo la kusini la Kherson kufuatia kuondoka kwa vikosi vya Urusi. Hii ikiwa sehemu ya juhudi za haraka lakini za tahadhari za watu kuanza tena kuishi katika mji mkuu wa pekee wa kikanda uliokuwa chini ya Urusi kwa zaidi ya miezi 8. Katika ujumbe kupitia mtandao wa Facebook hii leo, mkuu wa idara ya kitaifa ya polisi Ihor Klymenko amesema kwamba maafisa 200 tayari wako kazini mjini humo kuweka vituo vya ukaguzi na kuchukua ushahidi wa uwezekano wa uhalifu wa kivita. Shirika la uangalizi wa mawasiliano la Ukraine limesema kuwa matangazo ya televisheni na redio za kitaifa yameanza tena mjini humo, na mshauri wa meya wa Kherson amesema misaada ya kibinadamu na bidhaa muhimu umeanza kuwasili kutoka eneo jirani la Mykolaiv.